Tulifanya minada ya korosho na tukauza korosho, na kipindi hicho mnada ulikuwa unafanyika kwenye upande wa boksi, ilikuwa ile boksi la hadharani, kwa maana kwamba wanaweka asubuhi saa 9 inafunguliwa. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kufanya parallel auction, ile ya online na ile ya box. Lakini baada ya utaratibu wa mauzo ya korosho kuwa boksi kwamba leo inalala, watu wanaweka jioni, wanafungua asubuhi. Sasa huu mfumo wetu sisi kidogo ni inatakiwa liwe wazi pale na huku kuwe wazi. Kwa hiyo bado tunaendelea na majadiliano na mamlaka husika, kwa sababu pia tunategemea na maelekezo pia ya serikali kwamba sasa hivi fanyeni, utaratibu ndio huu na sisi tunafanya. Kwa hiyo taratibu zikaa sawa tutafanya, lakini kulingana na maelekezo tutakayopewa. Sisi hatujaanza hiyo futures. Ila ni masoko ambayo yananufaisha sana huko nje. Kule nje mkulima yeye anachotaka kujua kwamba cash flow yake itakuwaje. Kwa hiyo kama akiweza mtu kumgarantii kwamba mazao yao kilo moja utauza shilingi 2000, na of course wamekuwa wameshapiga hesabu zao vizuri. Of course kuna sehemu na bei itabadilika, siku unaweza kupata loss au kupata faida. Lakini huko wenzetu wameshafanya sana utafiti. Kwa mfano hata masoko makubwa yote duniani yako kwenye futures kwa ajili ya kuprovide risk management. Haya kwetu hawa wana provide price discovery, yana lower transaction cost na uwazi. Lakini kwa mfano na mazao yangu nitavuna mwezi wa 12, niko worried bei labda inaweza kashuka kupunguza kile kiasi nitakachopata, nitafanyaje? Sasa hivi hiyo huduma haipo. Ni kitu ambacho bado tunakifanyia utafiti, na kama nilivyosema, kwa sababu hiyo kwenye futures kuna forward pia, forward contract. Forward contract haziuzwi sokoni. Hata sasa hivi tungeweza kuruhusu labda tukafanya spot with forward option, mtu akanunua kwa ajili ya kutekeleza baadaye. Lakini kama nilivyosema, bado ujanja ujanja mwingi. Changamoto zipo tu, na ndio maana tunasema kama hii mifumo lazima iendelee kuimarishwa, kwa sababu yule mtu kwa mfano yule mwendesha ghala anapopokea yale mazao pale, yeye ni kama benki. Mtu akienda benki akijaza ile slip akampa shilingi 1000, inabidi akirudi ile shilingi 1000 aikute. Kwa hata kwenye mazao haya mkulima akipeleka pale kwenye ghala, akipima yule mtu akisema baba ni grade A, hizi tani labda 10, hizo tani 10 ziwepo na ziwe grade A. Sasa mazao yanahitaji uchukue sample na nini mpaka upime. Inawezekana uchukuaji wa sample wako sio mzuri, labda watu wamekucheat, mtu chini ya gunia ameweka mchanga, baadaye ameweka bidhaa, baadaye zinakuja zinauzwa zile bidhaa, mtu anakuja kuchukua anakuta kuna michanga. Lakini tunashukuru watu wa bodi ya stahiki za ghala wamekuwa makini na strict ili kuhakikisha kwamba wale waendesha ghala ambao wanazingatia taratibu ndio wanapewa leseni.